Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, design kama dongo jingine ambalo kwa sasa hivi bwana lina trend na kuongelewa sana mitandaoni ni kutokana na kijembe ambacho Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara ameweza kukitupia kwenye account, kwenye alipokuwa kule Alipokuwa kwenye show pale, alipokuwa akizungumza na nini, so kuna dongo fulani hivi ambalo alitupia na ikaonekana kabisa kwamba lile dongo ni la moja kwa moja kwenda upande wa pili, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba mziki wetu huu bila hivi hauendi.
Alikuwa kwenye show. Yeah. Hauendi, watu wanashindana sasa hivi, watu wanashindana hadi kwa maneno kabisa. Unaona hapo huyu akiongea kitu fulani anamaanisha kitu fulani. Kwa maana yake kimebaki ndio hicho sasa hivi, ila mimi nachokiombea basi yabaki tu ni ya maneno, isije kafikia hatua sasa mtu au mtu anaanza kushindana sasa, huyu hapa anaanza kumtafutia hata nguvu ya pesa inaanza kutumika kwamba sasa hapo huyu dogo anataka kunizidi, huyu brother anataka kunizidi, sasa ngoja nifanye hivi, naanza sheria ifuate mkondo, anaweka pesa pale mezani, mahakama inahusika, mtoto watu anapigwa selo au yani hivyo, yani isifikie kule, yani ubabe wa pesa ibaki tu ya maneno, yani ubaki ubabe wa maneno tu kwamba nini mtu anachia jiwe, anachia ngoma, anachia nini, ibaki.
Yeah. Wakaanza kukabana au kuroga. Okay.
Lakini ikifika kwamba huyu aniwezi, alafu anaanza inakuwa sio poa ya.
Inakuwa sio poa, au sio? So bwana, baada ya Harmonize kuwa amezungumza yale maneno, naona hadi CarryMastory alimgusa na akaamua naye kuposti huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram na kuambatanisha na maneno pia.
Sana ya
So wacha tuende moja kwa moja kwenye kitu ambacho Harmonize aliweza kukizungumza jana alipokuwa anafanya show. Aliongea maneno mengi, lakini akaja akasema kwamba fundisho
limewageukia,
anasema fundisho.
limewageukia.
Tunakumbuka moja kati ya ujumbe ambao Diamond Platnumz alishagawahi kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kipindi kile ya juzi tu hapa hivi, kipindi kile ambapo anaenda kuperform Dodoma pale, alisema kwamba naenda kutoa fundisho lingine.
Ilikuwa ni majuzi ya Dodoma, ufunguzi wa kampeni jingine
Lakini Harmonize Amonenga, hebu msikilize hapa mwenyewe akizungumza.
Waambieni kwa fundisho limegeukia. We fundisho, waambie fundisho limegeukia. Fundisho.
Unamsikia huyo Harmonize anasema kwamba waambie fundisho
limewageukia, waambieni fundisho limewageukia, watu wanaitikia.
limewageukia.
Kwa maana yake anajua kabisa, hata wale mashabiki walikuwa wanajua kwamba hivi akiongea hivi anakuwa anamlenga nani, anamlenga mtu fulani.
Anakuwa anamlenga nani?
Diamond alisema kwamba wakati huo Zuchu na Rayvanny wakiwa Kahama wakienda kujaza uwanja, Simba toto la Kimanyema litakuwa ndani ya Dodoma, ndani ya Dodoma likitoa fundisho jingine. Kwa hiyo maana yake akiwa anatoa fundisho jingine, hasa Harmonize amekuja kureply kwamba fundisho limewageukia. Yeye alitaka kwenda kutoa fundisho, lakini sasa akafunika, akawa unajua hata wengi wanasema kwamba ile show ya Dodoma alifunika Harmonize.
Lakini Harmonize sasa ndo anatoa fundisho.
Kwa hiyo maana yake fundisho limewageukia, ilikuwa ni juzi. Jana tena akawa na show nyingine, fundisho tena inaendelea kumgeukia. Kwa hiyo bana, hapo najikuta nyago ulilochonga mwenyewe itakutisha mpaka siku ya mwisho, bora uliuze. Kwa hapo ni changamoto sana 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 sana. Kwa hiyo Diamond alikuwa afanye kazi tu, apige mziki wa kutosha.
Yeah. So CarryMastory akaja akaposti huo ujumbe na kusema kwamba fundisho limewageukia, huu mziki umefika pabaya, utaondoka na mtu watauana. Anasema kwamba show ya Simba Day na leo ya Yanga, ipi ambayo wewe unaona ni kali? Akasema kwamba Diamond huyu mtoto kuwa naye makini sana. Hayo ni maneno ya CarryMastory.
CarryMastory.
Anasema kwamba huu mziki umefika pabaya, utaondoka na mtu, watu watauana.
Kweli kabisa. Ya, itakuwa yani wakae kwanza, isi ikafika yakawa makubwa zaidi ya hapa.
Anasema show ya Diamond na Yanga ipi ambayo ni kali? Lakini akamsii Diamond kuwa makini na huyu mtoto.
Kuwa makini na huyo kijana atakupoteza.
Kwa hiyo maana yake mziki, lakini mziki ndo napenda hivi.
Unajua bana, hata zile show za nje, unaona huwa wanaangalia mtu anayekubalika sana. Sasa kija kafikia point ya kwanza kunyang'anya na madili, kwamba labda dili fulani alikuwa anachukua labda Diamond kipindi cha nyuma alikuwa anachukuliwa Diamond, alikuwa anamchukua labda kama njoo upige show wapi huko Marekani, labda kampuni fulani inamchukuaga Harmonize, kwa sababu watu wanaangaliaga upepo, nani asiye ambaye ana hiti sana kule East Africa.
Akaanza kwenda Harmonize.
Labda Harmonize kipindi cha ameshachukua hatamu anaongoza dili ile ambayo alikuwa anachukuliwa mshikaji na alikuwa anachukua Diamond akachukua Harmonize. Kwa hiyo lazima jamaa ajisikie sio poa, unaona, hata kama shameki hela sana, Ni sawa tu ndio kina Gigi na Nandy, baada ya Nandy kuchukua dili la Gigi, Gigi akapanic. Umeona? Kwa ndio hivyo, ila isifikie hiyo point mpaka ikafikia hatua heshima iwepo kwa Harmonize, amheshimu blaza yake. Umeona? Huyu ni blaza, madongo kama haya ya live live yasiwepo. Unajua ile dongo la live kabisa ili kwamba funzo limageukia, funzo limageukia wakina nani? Wale waliosema tunaenda kutoa funzo wakina Rayvanny na Zuchu watakuwa kama wanapiga show, mimi nitakuwa natoa funzo.
Design kama anakuwa anamzalisha.
Anaenda straight kabisa kwamba funzo limemgeukia.
So CarryMastory bwana ndo alichokiandika hapo kwamba Diamond awe makini sana na Harmonize, maana one day huenda Harmonize akaja kuwa zaidi yake.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba ukiangalia show ya Diamond haikuwa nzuri kama ya Konde kiukweli. Angalia hata uimbaji wao ni tofauti. Mmoja anafoka, mwingine anaimba. Kuna kwamba mimi ni shabiki wa Yanga, lakini kiukweli Mondi alileta amsha amsha kuliko huyu. Walituletea kwamba kuliko huyu waliyetuletea wa Yanga. Kunaweza kwamba Harmonize ni mpambanaji na anajua mziki. Diamond kamwe hawezi mzidi huyu kijana. Kunaweza kwamba sawa tunakubali, ila amgeukie kwamba ila aangalie funzo lisije likamgeukia kwa awamu nyingine. Kunaweza kwamba wala hajaimba chochote, nguvu zote zimeishia kwenye kamba na pumzi, ana kwamba na munini na mupuzi.
Na mpuzi.
Anasema kwamba wala atafikiriaga show ya kwamba wala hatafikiriaga lakini anasema kwamba wala hatafikia show ya Simba Day.
Hata fikiga show ya Simba Day. Okay.
Wewe subiri tu, hiyo akaunti yako itaripotiwa kwa ajili ya kutukana mtu kwenye hana habari na wewe.
Hatari.
Unaona?
Tuelewi lakini basi tena nayo hivyo hivyo kibishi.
Tuendelee kibishibishi.
Okay.
Kuna kwamba leo kafanya show mbovu sana kabisa kuliko zote alizowahi kufanya. Kuna wengine ambao wanamkubali, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba amefanya show mbovu kuliko zote ambazo ashawahi kufanya.
Watu wengine wanakubali, kuna wengine kafanya ambaye kufanya. Okay.
Kuna kwamba acha kumfananisha Diamond Platnumz na mnyama na vitu vya kipuuzi. Kuna mesa kwamba Konde wa moto sasa hivi aisee. Kuna kwamba Makonde ndiye mtu wa kwanza kugundua sifa, ndipo akafata Mtandale. Kuna kwamba Simba Day ndo ilitisha kinoma noma. Kuna kwamba jipoze kwa twisti sio kwa anguko lile aisee. Kuna kwamba ajipe fundisho yeye mwenyewe, mziki hauna chuki bana, bifu aweke kando, watu tupewe raha. Kunaweza kwamba mbwa amfuge mwenyewe baadaye aanze kumbwekea, wakubwa wameelewa. Kunaweza kwamba almasi ni moja, ni almasi ni moja tu nchi hii yote Tanzania. Kunaweza kwamba Simba huyo hamo hana hata hamsha ise, kwa hiyo asikutishe. Kunaweza kwamba CarryMastory, mimi sina la kuongea, wacha hizi issue ziendelee, binafsi nazipenda tu. Kunaweza kwamba karibu to team, anasema to team sijui nini huyo. Kunaweza kwamba Harmonize tamba zako, kwamba muda wako ndo huu. Kunaweza kwamba heshima ifate mkondo. Kunaweza kwamba ila hiki kitoto kinatisha ise kwa sasa hivi. Kunaweza kwamba Harmonize kashinda tatu mtungi. Kunaweza kwamba Diamond katulia. Kunaweza kwamba kaua sana Makonde. Msimfananishe jeshi na upuuzi mwingine. Kunaweza kwamba fundisho limewageukia. Harmonize kweli wewe ni kiboko. Hayo ni baadhi ya maneno ya watu ambayo wameweza kudondosha komenti zao kwenye akaunti ya Instagram ya CarryMastory. Wewe sijui una maoni gani, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Subscribe kama wewe bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Together.